Ndiyo. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza leo limezindua rasmi kampeni ya kuwataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuziwasilisha silaha hizo katika maeneo yaliyoainishwa ikiwa ni vituo vya polisi, ofisi za watendaji wa kata pamoja na ofisi za serikali za mitaa. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi amesema kwa wale wote watakaosalimisha silaha zao kwa hiari hawatochukuliwa hatua zozote.
Ndugu wanahabari, tumekutana hapa leo ili kuwajulisha rasmi kwamba Jeshi la Polisi mkoani Mwanza leo linazindua kampeni rasmi ya kuwataka wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali kuzisalimisha silaha hizo katika maeneo ambayo yameainishwa, ambapo ni vituo vya polisi, ofisi za watendaji wa kata, ofisi za serikali ya mitaa, lakini vile vile ofisi za vijiji. Serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani ya nchi juzi tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu alitangaza rasmi kwamba nchi yetu ya Tanzania kupitia mwezi huu wa Septemba kuanzia tarehe 1 tarehe 31 itakuwa ni dirisha la kupokea silaha kwa hiari. Wale watu ambao watasalimisha silaha zao kwa hiari hawatachukuliwa hatua zozote. Kufuatia tangazo hilo la serikali, na sisi jeshi la polisi mkoani Mwanza tumepokea maelekezo rasmi kutoka makao makuu ya jeshi kwamba na sisi mkoa wetu ufanye zoezi hilo. Tumetoa dirisha hilo la mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 tarehe 31 kufanya hivyo. Kwa mtu yoyote atakayekamatwa baada ya tarehe hiyo ambapo serikali imetoa kama ya kusalimisha kwa hiari, baada ya tarehe hiyo yote ambaye atakamatwa akiwa na silaha isivyo halali atachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwepo kufikishwa mahakamani kwa kosa la kumiliki silaha isivyo halali. Kwa jeshi la polisi mkoani kwetu Mwanza tunatoa wito na kuwapa shime wale wote wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali watumie nafasi hii ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewatangazia kusalimisha silaha zao hizo. Na sisi tunasema kwamba wakisalimisha katika kipindi hiki hatutawachukulia hatua zozote. Lakini baada ya hapo operesheni kali ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya tutaifanya ili kuhakikisha kwamba silaha zote ambazo ziko kwenye mikono ya watu isivyo halali tunazipokonya haraka na kusalimisha hapa polisi, na kisha mtu huyo baada ya tarehe hiyo basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kwa sasa mkoa wetu wa Mwanza ni shwari sana na hatuna kwa kipindi kirefu sasa, karibia mwaka mzima, kosa lolote ambalo linahusisha unyang'anyi wa kutumia silaha. Kama unavyojua, hakuna wilaya yoyote au mahali popote kwa kipindi kirefu tumeripotiwa matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha au watu kutumia silaha isivyo halali. Tulikuwa na matukio kadhaa ya kufyatua risasi, lakini baadhi yao au kutishia, baadhi yao wamebainika kwamba walizimiliki kihalali, lakini kwa kuwa wametumia matumizi yasivyo halali, basi watu wote ambao walitumia silaha hivyo isivyo halali, japokuwa walikuwa na kibali, tuliwapokonya na tumeshaandikia kwa afande mkurugenzi wa makosa ya jinai, wale ambao wanamiliki halali kihalali lakini wamezitumia isivyo halali wapokonywe umiliki wao, na nafikiri tutawapokonya umiliki wao, japokuwa mwanzoni kwa wamepewa kibali, lakini lazima wazingatie matumizi ya halali ya silaha hizo walizokabidhiwa. Na wale wote ambao tutabaini kwamba hawana uwezo tena wa kumiliki silaha hizo kihalali tutawapokonya. Kwa hiyo hata sasa hivi ambao wana vibali vyao na leseni zao tumewaita tena na tumetoa wito kwa MOCD wazihakiki upya silaha hizo pamoja na wamiliki wao. Wale ambao wataonekana kwamba hawafai tutawapokonya. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi limeanzisha utaratibu mzuri kila mwaka kutoa mafunzo kwa wale ambao wanamiliki silaha zao. Kwa hiyo kupitia walimu wetu ambao tuko nao, kabla hatuja kupa leseni upya, tunakupitisha kwenye mafunzo mbalimbali ya vitendo na vile vile ya nadharia, namna gani utatumia silaha zako, ni wakati gani unatakiwa kujihami, wakati gani utamuhami mtu mwingine, na wakati gani utalinda mali zako kwa kutumia silaha ambayo uko nayo. Kwa hiyo wananchi wengi wa mkoa wa Mwanza ambao wanamiliki silaha kihalali tunawapa tena tena wito wafike kwenye vituo vyetu vya polisi na kupata mafunzo hayo kwa gharama nafuu sana.